Tena kesho, na ni dada hajawahi kuolewa. Sasa jamani, kweli mpaka atazeeka atapata mtoto jamani? Sasa maneno yale yakachoma moyo wangu. Nikasema hebu niambie tuone, mbona nimesikia masikio yananiwasha, kuna shida gani? Sasa wewe fikiria, unamuuliza ndio sura hiyo. Utaambiwa ambia mpelelezi huyo afande, huu usalama wa taifa, huu jambazi. Maneno yote tunaweza kusema, lakini ndio hivyo. Amen. Kabidi nitambulishe, jamani, mimi ni mchungaji, naitwa mchungaji GG Mwakyami, namtumikia Mungu Morogoro, na hapa nipo kwa kazi maalum ya kufungua kanisa. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, nimesikia kuguswa ndani, huyo binti kufanyiwa operation na vimbe nne, na hizo vimbe nne miongoni mwao ni pamoja na kizazi kuondolewa. Mimi nakataa salama. Niliposema hivi, mimi nakataa salama, na niko tayari kukata rufaa kwa ajili yake. Yule mama akashtuka, vidole akashtuka, alikuwa gesi. Akasema na mimi kwa kweli ni MTAG na huyo ni MTAG, wanakuwa Bunju pale. Ndio tukafahamiana. Nikasema okay, hebu niambie tatizo linataka kufungua kafuka. Nikasema nipe namba zake nitamtafuta mwenyewe. Akanipa namba. Usiku nimempigia, ananiambia yani hii tatizo mpaka hapa nilipo siwezi kuinuka na kutembea, nikitembea naona kama chini sikanyagi. Watu wote wanaokufaga waulize wanaokufaga chini hawakanyagi. Yapo nakufa chini ya kanyagi alipo. Wote. Sasa unaweza kusema mchungaji unaulizaje mtu aliyekufa? Jiongeze. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kama hali nyepesi, yani mwepesi na kanyagi. Nikasema sasa sikiliza nikwambie. Mimi ni mchungaji, nikajitambulisha. Nataka nikate rufaa. Kesho nataka kwenda hospitali usifanyie operation. Uko tayari? Akasema niko tayari. Nikasema chochote nitakachokuambia kama mchungaji uko tayari? Akasema niko tayari. Nikasema weka mkono wako kifuani pako. Akasema nimeweka. Nikasema nataka kuomba kwa nzuri. Nikasema ndio. Vocha za kwangu nitumie nusu saa. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Roho Mtakatifu akaninong'oneza kitu. Nikiseme, sisemi sasa. Subiri kwanza. Sikisemi nitakuletea matatizo. Alinong'oneza. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, fanya moja mbili tatu. Akafanya. Nikasema umeshafanya? Haya, nataka kuomba. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nikamaliza nikasema mwamini Mungu, unaamini? Baba naamini. Nilikuwa na kichomi kimenibana hapa muda wote ndio nilikuwa nafanya kazi yake. Sasa hivi naona kichomi kimeachia. Nikasema hiyo ni ishara umefunguliwa. Kesho wanaenda kufanya operation, daktari akarusha pale mbele akasema samahani, nina dharura na kurusha mje Jumatatu. Akasema tumeenda lakini tumeambiwa tuje Jumatatu. Na bahati nzuri uwezo binti wa watu ni mtumishi kanisani, wamechanga kanisani ili akafanya operation. Nikasema wewe ndio kuamini Mungu tu. Endelea kuamini Mungu tu. Akasema mpaka sasa hivi naona baba nakanyaga chini. Nikasema hiyo ndio tayari hiyo. Jumatatu wameenda kufanya operation, sema ehe. Daktari kawaida anafanya operation kipimo cha juzi au cha jana. Anaanza upya mulike, ndipo anaanza kufanya nini? Kufanya operation. Walipomulika akashtuka. Vipi? Mbona shtuka? Akasema kipimo hiki si ni wewe? Na kipimo hiki vipi? Akasema kwani hiki kikoje? Akasema sioni uvimbe, naona kidogo ambapo hakuna haja ya operation. Akauliza swali. Mimi nakwambia ya juzi hapa. Akauliza sasa, hivi umeombewa kanisani? Akasema nimeombewa. Sasa wewe umeombewa alafu unakuja hospitali unakuja kufanya nini? Ondoka hapa, wewe ni mzima hata dawa. Nazungumza habari mzee, yaani yule binti mpaka leo sijamtia machoni, sifahamu. Wa kwanza kunipigia simu ni yule tumekutana naye wapi? Dukani. Yaani baba, na mimi Yesu ametenda kweli. Kanisani tulikuwa tunaomba, lakini tulikuwa tunaomba, najua sisi hapana, tulikuwa tunaomba huku tumekubali operation na ndio maana tulitoa pesa. Wewe ndio ulisema tutakata rufaa. Sikiliza, tatizo, chanzo cha tatizo.
Andike kofi ndio utapona. Kaka na kutandika sawa sawa. Nimewahi kumwombea baba mmoja, sijawahi ombea mtu mwingine yeyote maisha yangu kwa namna hiyo. Nimefika kwake, alikuwa anasali mahali kutoka Katoliki. Nimefika hivi naambia baba, nimekuja niombe na wewe. Akasema karibu sana, tusaidizane. Si unaona Biblia zote hizi, tusaidizane. Akasema tusaidizane kuomba. Kuomba tusaidizanaje? Nikamfungulia Marko, Yohana 11. Yesu pale Lazaro alipofariki. Akasema kama Yesu angelikuwepo hapa, Mariamu anasema ndugu yangu asingekufa. Confession. Unakumbuka hiyo? Akasema Yesu angekuwepo hapa usingeparalyze. Nikajikuta naongea maneno haya, baba ni afisa serikalini kwenye halmashauri Ifakara pale. Nikashangaa nimerudi. Baba, katika jina la Yesu Mungu wangu, nimeanza na gia kubwa, nimekanyaga gia ile kubwa, sinaomba na muangalia hivi, nikashangaa ameoga majasho, kumbe hata aliingia nayo haitegemea vizuri. Katika jina la Yesu Bwana akuponye. Sasa nilianza mzee, si tumevaa viatu. Baba, katika Mungu wangu, sijawahi kufanya hivi. Baada ya hapo tulimwacha akicheka, nikaondoka. Nilipoondoka amesahau hata kuchukua namba zangu za simu. Baadaye kesho akapiga simu, anasema natembea, nimepona, niko mzima na kadhalika. Moja ya matatizo mengine ambayo yanasababisha matatizo kwenye maisha ya walokole wa leo ni elimu kuhusu Mungu. Unamwelewaje Mungu? Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Yaani wewe unateseka na maarifa huna. Roho Mtakatifu anasema na wewe hauko tayari. Wakati mwingine anasema hebu nenda kwa mchungaji, kafanye moja mbili tatu. Unajilaumu, nikienda kwa mchungaji anielewa. Kama ni Roho anasema nenda. Haleluya, haleluya. Haleluya. Wakati mwingine Roho anasema na wewe fanya kitu fulani kwenye madhabahu yake, lakini wewe unaogopa. Mimi kweli nitaonekana kwa kweli kicheko, maana kuna watu kwenye nafasi zao. Sikiliza, hata ikwambia eti peleka mia ilete. Maana Yesu amesema maarifa. Tatizo lingine, tatizo la kwanza ni la kifamilia huko ambapo kuwepo, ni rahisi sana kuliondoa. Amen. Ukiconnect kwenye madhabahu za Mungu, kwenye agano, ukawa imara. Amen. Amina. Lakini tatizo la pili linakuhitaji wewe kuwa mtu wa ibada, ujue kuelewa madhabahu ina kazi gani na wanenaji wa madhabahu. Amen. Matatizo mengi ya walokole wetu wa leo, yaani akifika mhubiri kama hivi jijini, ndo kabisa sasa ana upako yule. Hivi na upako kumzidi mchungaji Majabiki. Mzee, ni pale niko najenga sasa hivi hapo nani ya Bobo hapo. Yaani kwambie niko hoi. Lakini sema jengo lenyewe likoje mwanangu, hebu niambie, uliza basi na wewe. Umesahau. Yaani maguzo haya ya miti na mbao, yaani niko hoi bado sijajenga. Bati zenyewe zimesikika. Niko hoi bado. Sasa sikiliza wewe, mjengo kama huu, hebu niambie upako sio upako? Yaani naona hata pepo moja hata halipo, kwanza inatokea pale siku mlangoni pale. Hivi naweza kuingia zaidi hapo? Siamini. Amina. Siamini, iko siku nitakuja kufanya uchunguzi. Tikisa mwenzako mwambie pokea maarifa kwa jina la Yesu. Unaweza ukayapokea kwa njia ya Roho atakavyosema na kunong'oneza maisha yako. Unaweza kuyapokea kwa njia ya madhabahu, wanenaji wa madhabahu na ukatii. Unajua leo tukizungumza kutoa kanisani, tunatathmini,